يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ومن آداب الصيام المستحبة كثرة القراءة. Tunaendelea na majlisi ya 11, majlisi ya 11 katika majalis za mwezi wa Ramadhani. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala katika majlisi hizi au majlisi hii ya 11 ametuwekea adabu za funga zilizosuniwa. Akasema, wa min adabi siyami almustahabba, na miongoni mwa adabu za saumu zilizosuniwa zilizopendezeshwa, kathratul qiraa, ni wingi wa kuisoma Qur'an, wingi wa kusoma Qur'an, wadhikri, na wingi wa kumdhukuru Allah, waduai, na wingi wa kumuomba Allah, wassalati wassadaqa, na wingi wa kuswali na kutoa sadaka. Mtu aliyefunga, yule aliyeudiriki mwezi huu wa Ramadhani, anatarajiwa katika usiku wake na mchana wake kuyafanya haya kwa wingi. Suala la kusoma Qur'ani, mtu atakiwa ajiwekee wirdi maalum ya usomaji wa Qur'an. Kama ataweza kila 11 akahitimisha Qur'ani yote, fa khairun adhim. Kama ataweza kila wiki au kila baada ya siku 5 au kila baada ya siku 3. Lakini kwa ufupi ni kwamba unatakiwa uwe na utaratibu maalum wa kusoma Qur'ani kwa wingi katika mwezi wa Ramadhani. Kuna watu mpaka Ramadhani inakwisha hajasoma hata juzuu 5. Hajasoma. Na pengine si kwamba hajui, ajua kusoma, lakini hajajiwekea utaratibu. Na si kwamba hana muda, muda anao, kwa sababu anapata wakati wa kufanya mambo mengine. Atakaa maskani, atazungumza hili na lile, atafanya shughuli nyinginezo, atasoma kwenye simu habari mbalimbali na mambo mbalimbali, atafuatilia huko, lakini hajipi muda yeye wa kusoma Qur'an. Kwa mpaka Ramadhani yaisha hajasoma Qur'an yote. Ukiwa uko hivyo, ujue uko kwenye mtihani wewe. Kama uko hivyo ndio tabia yako, ujue Allah amekupa mtihani, amekunyima kheri. Kwa hiyo husikii, hupati ladha ndani ya Qur'an. Tu pale ukifungua utaanza kusoma tu alif lam mim mpaka una uvivu, hupati ile ladha ya Qur'an. Maana Qur'an ina ladha, ukiishika hutaki kuiacha. Wewe huwezi, kila ukijaribu hivi kusoma karatasi moja basi usikia taabu, usikia dhiki kabisa. Ujue wewe ni mahrum, umenyimwa kheri wewe. Sasa hili ni jambo kila mmoja anajijua yeye mwenyewe katika nafsi yake. Nazungumza mimi kwa ujumla. Kuna watu wako namna hiyo, hawajawahi kuonja ladha ya Qur'an. Na hii ni taabu kubwa sana. Sasa utakiwa muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala utoke hapo ulipo. Utakuja kusoma lini Qur'ani? Na umri ndio huu umepewa na fursa ndio hii. Sasa utakiwa muombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala akutoe hapo ulipo, uende kwingine mahali palipo kuzuri zaidi. Uwe ni katika wale alladhina yatlunahu haqqa tilawati, wanaisoma Qur'ani ukweli wa kuisoma, ambao wanaisoma Qur'ani ana al-layli wa atraf an-nahar, katika nyakati za usiku na katika ncha za mchana. Kila ukipata fursa wasome. Ukiisoma Qur'ani utaizoea na itakuzoea pia. Lakini kama huna utaratibu wa kuisoma Qur'ani ni ngumu, upati raha. Na kuna wengine hawaisomi Qur'ani kwa kuwa hawaijui, Hawa ni watu wanasikitisha sana, masikitiko makubwa yako juu yao, na si kwamba hawana njia ya kuijua Qur'ani. Njia ziko za kuijua, wamerahisishiwa kila jambo, kila njia, lakini hawako tayari. Wallahi ni aibu kubwa kwa Muislamu aqil, mtu mwenye akili timamu, muungwana, ana macho anaona, anasikia vizuri, anaweza kusema, alafu aishi mazingira kama haya, hajui kusoma Qur'an. Wallahi ni aibu kubwa kabisa, wala sio jambo la kujisifu. Hebu leo niambie, leo waambie watu kwamba unajua mimi sijui kusoma Kizungu, siwezi kusoma hii. Kiandikwa Kiswahili hapa, mimi sijui kusoma. Jamii itakuchukuliaje? Wewe unajionaje? Watu waweza kusema ah, fulani bwana hajui kusoma bwana, hata gazeti pia hajui kusoma. Aibu. Sasa hakuna aibu mbaya kama hujui kusoma Qur'an. Gazeti la kazi gani? Kama hujui kusoma gazeti ndio nini? Lakini hujui kusoma Qur'an, wallahi ni aibu kubwa. Mwenyewe kuona fakhari, ah, unajua sisi hatujui kusoma, hatukusoma Qur'an, hatujui Qur'an. Mtu aona kwamba ni udhuru huo, si udhuru. Sasa huna sababu za kutokuijua Qur'an, ni kwamba wenyewe umezembea tu. Lakini kila namna watu wasilimu wapya wapya wajifunza, wajua, watoto wadogo wazaliwa, wakua, wasoma, wajua. Wewe uko hapo hapo tu, wajua kusoma, wewe upo tu na ujanja wako, maana ni mwerevu sana. Sasa ule uwerevu umekuzidi mpaka hujui Qur'an. Sasa ni jambo baya inapotokea misimu kama hii sasa watu kusoma Qur'an, wewe waangalia tu hivi. Watu wasoma wamaliza, wewe umekaa waangalia tu, huna moja maskini. Sasa ni mtu wa kusikitisha, mtu wa namna hii. Kila mmoja anajijua. Mimi sijauliza mtu hapa, wewe wajua, wewe hujui. Kila mmoja anajua nafsi yake. Nasema tu kwamba wewe kama hujui Qur'an uko katika hali mbaya sana. Na wale wanaojua wakawa hawaisomi Qur'an kwa kuwa hawajajiwekea utaratibu, hawa nao wamenyimwa kheri. Kuna watu wanasoma hawapati ladha ya Qur'an. Qur'an ina ladha, ina raha, inakupa inshirah katika moyo wako, inakuliwaza, inakusubirisha. Umetingwa na jambo ukasoma Qur'ani upata maliwazo ndani yake. Sasa ikiwa ile wewe ulipate isipokuwa mpaka kwenye TV, basi wewe ni mtu wa, nikisema mpumbavu utakuwa nimetukana, lakini itakuwa ni mtu mbaya kabisa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine kiliwazo chake akakae kwenye TV, angalia kutoka hapa, angalia hapa. Tena pia hatulii kwenye sehemu moja. Kutoka channel hii, ah, hii haifai, ngoja niangalie hapa, mara kaangalia hapa, mara kaangalia. Asili mradi tu ende huku, ende huku, ende muda waende. Ndio kiliwazo chake. Na kiliwazo chake si Qur'an. Allahu almusta'an. Maneno tukizungumza kuhusu Qur'ani ni mengi, na makaripio yaliyokuja katika jambo hili kwa watu wanaoipuuza, wala usiseme kama sijataja aya hata moja hapo wala hadithi. Tumezungumza tu kwamba ni jambo baya. Hebu tuondoke hapo tulipo, tusogee katika hatua nyingine. Tujifundisheni Qur'ani na tuisome vile inavyotakiwa. Alafu hatua nyingine ndio zitafuata sasa, za kusoma maana, kujua kwamba hapa panasemaje, hapa hivi. Na hii kujitia kwamba mambo mengine huku muhimu, utakuuliza mambo Qur'ani yenyewe huijui. Soma Qur'ani kwanza. Wewe utakuchokochokoa mambo. Unaona kuna watu ndio kuna namna hiyo, atachokoa chokoa mambo. Vipi ile? Vipi? Wajua kusoma Qur'ani wewe? Basi ukae usome Qur'ani kwanza. Kwa hiyo ukipata fursa katika wakati wa usiku soma Qur'ani, upata fursa wakati wa mchana soma Qur'ani. Jiwekee utaratibu katika huu mwezi wa Ramadhani, kama Allah amekupa nafasi basi mara tatu, mara nne, mara tano khitimisha Qur'an. Soma Qur'an kwa wingi tu.